Mheshimiwa Naibu Spika, naomba mwongozo wako kwa jambo lililotokea mapema na hususani kanuni ya 53(1) juu ya maswali kujibiwa kikamilifu. Nimeuliza swali langu 105 kwa Wizara ya Fedha ambao Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa anajibu hapa, maswali ambayo serikali imeyapata zaidi ya miezi miwili mitatu. Sasa niliuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la msingi lilikuwa linahusu ni lini serikali italipa madai ya shilingi trilioni 7.9 yanayodaiwa na watoa huduma na wafanyakazi na wauzaji wa bidhaa. Likajibiwa kama alivyojibu swala la msingi. Nikaulizwa maswali madogo mawili ya nyongeza. La kwanza nikasema kwa kuzingatia madai hayo ni ya muda mrefu sana, serikali haidhani kwamba inashiriki kufifisha shughuli za uchumi za wananchi, sikujibiwa. Nikauliza swali la pili kwa sababu naibu waziri alisema kwamba wamempa msajili wa hazina dhamana ya kufanya uchunguzi na kutoa maelekezo. Nikauliza, kwa kuwa Wizara ya Fedha ndio inamsimamia msajili wa hazina, ni lini hiyo kazi aliyopewa msajili wa hazina itakamilika ili kamati ya bunge inayosimamia mashirika haya iweze kuipitia kwa ukamilifu ili madeni haya yalipwe? Majibu niliyopewa na waziri ni wakati wowote baada ya kupita na kuhakiki wataalamu. Sasa kunakuwa hakuna seriousness ya kujibu maswali ya msingi. Sasa mawaziri hawa wamepewa dhamana ya kumsaidia rais. Sasa ifike kipindi watekeleze wajibu wao ipasavyo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako ili mawaziri hawa ama wayajibu sasa hivi ama kama hawajajiandaa wakajibu maswali haya mawili kiukamilifu. Ni hayo tu Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Halima kwa kuomba mwongozo. Majibu ya kiti, kanuni ya 53 kifungu kidogo cha 4 kinasema kwa uhakika kabisa, iwapo spika ataridhika kwa swali halikujibiwa kiufasihi, ataagiza swali hilo lirudiwe tena kwenye bunge lijalo. Kiti kitaomba Hansard kipatie majibu, na kiti kikiridhika kwa swali halikujibiwa sahihi, basi swali hili litarudiwa kwenye bunge lijalo. La, kama limejibiwa kwa usahihi, basi itakuwa ndio limekwisha.